Are you? I hope you're doing fine. Kwa sasa hii hapa video naitengeneza kwa ajili ya wale watu ambao hawana PC. Kwa hiyo kuna wengine wao wanatatizika, hawajui kutumia jinsi gani ya kutumia ile kitu. Ngoja niangalie kuna kitu kimoja hapa kwenye Brave browser. Where is Brave? This one here. Kuna kitu nataka nikiangalie kama kipo nikiweke kule. Hebu ngoja niangalie hapa Twitter. Hivi na Twitter humu? Na Twitter account humu au sina? Aya, kwa hiyo kitu kikubwa ninachotaka nifanye hapa, nataka niwaonyeshe jinsi gani ya kunani ya ku okay. Kwa hiyo sina account ya Twitter, nilikuwa najua ninayo lakini sina. Haya, kwa wale ambao wana nani wa kikubwa unachotakiwa kufanya uwe na account yoyote ile ya wallet yoyote. Mimi mara nyingi natumia MetaMask na watu wengi wanashauri wao wanatumia MetaMask kwa sababu inakuwa rahisi kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunavyovifanya. Kwa hiyo utaifungua MetaMask kama hivi. Lakini kwa wale wengine ambao hawajajua, kuna kitu hapa inabidi tuingie kidogo. Tutaingia kwenye group letu, nitachukua linki, where is it? Ile linki ya meme ambayo nitaenda kuitafuta kule. Kwa hiyo inabidi uangalie hapa kitu nitakachokifanya, ambayo it's very easy and it's very easy and it's very simple. Ni rahisi. Hii hapa link ya kufarm ya meme, this one here, this is the link. Na copy, nakuja kwenye MetaMask yangu. Niangalie vizuri, steps sio nyingi sana, ni ndogo tu. Kwa hiyo hii ndo MetaMask yangu jinsi ilivyo. Hii ndo wallet yangu. Sawa? Ili niweze kufanya kile kitu ninachokifanya, natakiwa nifanye hivi. Umeona hapa chini? Hii ndo sehemu ya kubrowse. Wengine wao wanawaambia kuna watu hapa juu hapa, hii ndo sehemu, kuna vidude vitatu vimekaa hivi. Ndo wengine inakaa huko, lakini kwangu mimi, yangu mimi ni hii hapa chini. Kwa hiyo nitaingia hapa. Lakini wewe mwenyewe utaangalia utatumia nani wallet gani. Network ni Ethereum. Unaweza kutumia wallet yoyote ile utakayotaka. Labda account namba 1 kwa mfano kama hizi umeziona zilivyokuwa nyingi. Kwa hiyo naweza nikatumia moja, naweza nikatumia mbili, naweza nikatumia tatu, nne, tano, yoyote. Kwa sasa mimi ninayotumia ni namba 2. Sawa guys. Ile ya kwenye simu ndio kwenye TV, kwenye TV na kwenye PC ndio ilikuwa vile. Kwa hiyo nita click hapo kwenye browser. Hii browser maana yake ni kama browser yoyote unayotumia, either unatumia Opera Mini au unatumia what is it? Kuna Opera Mini, kuna hii this is what it is. Kuna Opera Mini, kuna labda Google, yoyote ile ambayo unaitumia wewe. Google Chrome, yoyote ile. Kwa hiyo mimi nitaikata hii, nitapaste hii hapa farming, sawa? Kwa hiyo inabidi muangalie kwa makini ili uweze usichanganye haya mambo. Hii hapa ni system ya kufarm, ya kuvuna meme coin, sawa? Umeona hapa? Mimi hii nani yangu, hii nani hii jumla, yani tuseme hii wallet yangu natumia, nimeunganisha na nani ya Twitter inayo pamoja. Lakini Twitter kama unakumbuka nililink ile wallet ya kule ambayo wallet ya kwenye laptop. Kwenye laptop na hii hapa ni wallet mbili tofauti. Kwa hiyo nitaonyesha tu jinsi ya kufanya, lakini siwezi kulink kwa sababu nitaweka wallet mbili kwenye sehemu moja. Kwa hiyo naweza nika, kwa hiyo hapa wanaambia ni connect na nini? Na Twitter na X, kwa nita connect kama inavyoonekana, and then huku itatokea ile nani ya kuweza kuniconnectia nje. Kwa sometimes unaweza kuconnect ikakutoa nje ya, sawa? Umeona? Kwa mfano kama hapo imeconnect moja kwa moja kwa sababu hiyo Twitter yangu ipo humu. Kwa point zangu mimi ni hizo. And then hapa chini naambiwa hii ni nani mpya, ni nani mpya? Ni task mpya ambayo imetoka leo ambayo ina point 6900. Mimi ninazo jumla 12696. Kwa hizi nikiifanya hii nitatoa. Lakini kabla sijafanya kuna watu walikuwa wanauliza ni nimeshabadilisha jina, nimeadd coordinator, nimeadd link wallet. Sasa kwa mfano hapa hii sehemu ya kulink wallet, umeona? Hii ukiclick tu, ukibonyeza tu hiyo link wallet, Itakuja moja kwa moja kulinki na wallet yako ambayo ni hii hapa juu. In short, hii yote ni wallet, lakini itakuja kulinki huku moja kwa moja, na hii sio watu wote tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo ukiklik tu hapa kwenye kulink wallet, hii wallet yako ukilink, kwa kuwa umeshaifungulia humu ndani, inakuwa very easy, inaingia moja kwa moja na unapata point zako. Na hisi tumeelewana guys mpaka hapo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao bado hawajaendelea, unaweza kuja hapa sasa. Kwa mfano kama mimi hapa wanasema quest ends in 3 hours 37 na 46. Kwa hiyo anasema we are having an MA, AMA, haya ni zinakuwa live session with Binance leo tarehe 2 saa 4 UTC. Kwa hiyo 10 UTC, 10 UTC ni kama masaa kadhaa hivi yajayo hapo. Maana yake saizi UTC ni 09, kwa 10 UTC mara nyingi 10 ni kama saa 7. Yes, saa 7 UTC. Kwa hiyo hapa ndo watakupa kodi zako. Kwa hiyo inabidi msikilize vizuri guys. Hii quest mpya inahitaji wewe uweke kodi hapa, lakini saa 7 ndo watatoa hizi kodi. Kwa hiyo hapa wanakulazimisha ikifika saa 7 kamili uweze kusikiliza hizo kodi ili uziweke. Kwa hiyo watazitoa. Najua hizi kodi tutazipata tu, sio lazima. Lakini quest ends in 3. Kwa hiyo hii inaisha ndani ya masaa 3 saa 6. Kwa hiyo nahisi ni leo ndo quest inaisha. Leo leo. Kwa hiyo saa 7 hapo, saa 7 saa hizi ni saa 6 na dakika 23. Kwa hiyo bado muda fulani hivi. Ikishafika saa 7 maana yake itabaki bado masaa 2. Sawa. Kwa hiyo guys, this is it. Hiki ndio kitu ambacho tunakifanya saa hizi. Hapo unatakiwa uweke kodi. Hizo kodi zitapatikana kipindi hiko, ndo utakuja kuziweka hapa and then uta collect rewards zako. Okay guys, have a nice day.